Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri za Yesu Kristo kuhusu vitu vitatu ambavyo vimebeba hatima ya maisha yetu katika ulimwengu huu na ule ujao. Vitu vitatu hivyo ambavyo vimebeba hatima ya maisha yetu, cha kwanza kabisa ni kinywa chetu, kinywa chako, kinywa changu, kinywa chako. Kinywa chako hiki na kinywa changu kimebeba hatima yetu, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuishi kwa neno, na neno lenye uzima ni la Yesu Kristo. Kitu cha pili ambacho ukikitumia kimebeba pia hatima ya maisha yetu, jina la Yesu. Jina la Yesu hili ni jina la pekee sana. Ukumbuke jina la Yesu Kristo maana yake ni Mwokozi, ni jina lenye thamani, ni jina la kimbingu ambalo lilifanikiwa na likaokoa watu. Na kitu cha tatu na cha msingi pia ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiye sadaka kuu kuliko sadaka zote ambazo zimewahi kutolewa na ambazo zinatolewa nje na damu ya Yesu Kristo, maana yake inazipita zote. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni muhimu sana katika maisha yetu, na ndivyo vilivyobeba hatima ya ukombozi wa maisha yetu.